Sisi watoto wetu hawajatekwa wala hawajapotea.
Kweli nchi kweli tuna haki kweli? Kesi moja ambayo inafuatiliwa polisi tena sio mahakamani. Tuna wapelelezi kweli katika nchi? Miaka 2 hatujapata jibu mpaka leo.
Ninazo sababu za kusema hivi.
Mimi ni mwanamke ambaye nina familia, niliachwa na mume wangu na mtoto akiwa mdogo. Mpaka sasa hivi mtoto yuko darasa la kwanza. Ninapata changamoto pale ninapopata kidogo.
Kuanzia 2023 tukakaa mpaka mwezi wa 6, ina maana mwaka jana. Anasema bado tunaendelea na upelelezi.
Tunaipokea taarifa yoyote ikifika kituoni au kwa afisa wa polisi, moja ya kazi yake kubwa ni kuipokea. Ina sura mbili, inaweza kuwa ya kweli au isiwe ya kweli. Kwa hiyo taarifa ya kupotea kwa vijana hao hata mimi ninayo, ambayo nimearifu ifanyiwe kazi.
Unakumbuka sakata la vijana watano waliopotea KARIAKOO, Dar es Salaam yapata miaka 3 iliyopita? Vijana hao ni Tafik Mohamed, Sefu Swala Kunambi, Hemed Abasi na Rajabu Mdoe waliopotea katika mazingira ya kutatanisha Disemba 26 mwaka 2021 wakiwa maeneo ya KARIAKOO katika mtaa wa Kamata wakielekea ufukwe wa Kigamboni kusherekea sikukuu ya Christmas. Sasa taarifa mpya ni kwamba baada ya familia zao zipo gizani na zimeibua vilio upya zikiomba serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan na mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kuingilia kati kusaidia kuwasaka, kwani wamefanya kila wawezalo lakini wamegonga mwamba. Global TV imezungumza kwa mara nyingine na baadhi ya familia hizo ambazo zinapaza sauti kutokana na madhara walioyapata baada ya kupotelewa na vijana wao, huku wengine wakidaiwa kufariki dunia kwa msongo wa mawazo.
Kwanza nashukuru sana Mtukufu Rais ndugu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba kwa serikali yako, kwa hawa mawaziri, kwa waziri uliomteua, tungeomba serikali yako mruhusu tuonane naye, kwa sababu najua atatusaidia. Sisi hatuna mengi, kwa sababu mpaka sasa hivi wazazi wenzetu wengine wanaumwa na wengine wameshafariki kwa sababu ya presha ya watoto zetu. Tunaomba mama ndugu Samia Suluhu Hassan utusaidie kwa uwezo wako uliokuwa nao. Na tulikuwa na imani na jeshi la polisi kwamba ingetusaidia vizuri zaidi, kwa sababu tangu siku ilipotokea tukio tarehe 26 mwezi wa 12 2021 mida ya saa 11 ya jioni, kufuatana mashuhuda wa pale tuliowauliza, anasema ni kweli ili tukio lilitokea hapa sehemu ya Kamata. Kulikuwa na askari wane waliovalia nguo za polisi wakipanda mapikipiki, wawili wakiwa na silaha na wengine wanaendesha. Ilipotokea tukio hilo la vijana wetu kukamatwa, gari ndogo aina ya ST, kulikuwepo na gari ya polisi Defender iliwasimamisha na kupiga risasi kwamba kuwachukua kuwapeleka kwenye gari ya polisi ile Defender, ile gari ndogo ya wale vijana wetu waliiacha pale. Tuna wasiwasi na trafiki kwa sababu trafiki walikuwepo, kituo kidogo cha polisi kilikuwepo moja kwa moja, hata kushikilia hilo jambo kwa sababu ya upelelezi pamoja na trafiki. Sana sana tungeomba trafiki wa zamu wa siku hiyo ya jioni, naona huyo ndio angetoa taarifa zaidi. Hiyo tarehe 26 mwezi wa 12 2021 saa 11 jioni. Baada alipoapishwa ndugu IGP mpya ndugu Camillus Wambura, sisi tuliona kwenye magazeti na kwenye taarifa za habari kwamba baada ya kuapishwa alianza na tatizo letu sisi kwa watoto zetu waliopotea. Sisi tungeomba atusaidie, atupatie watoto zetu, kwa sababu mpaka sasa hivi ni miaka 3 na siku 13, hatujui wazazi tufanye nini.
Mimi naitwa Sylvia Quentin, ni mzazi wa Taufiki Mohamed Rubaki ambaye Alipotea katika utatanishi, alikamatwa na polisi tarehe 26 mwaka 1921, 2021, na mpaka sasa hivi ni miaka 3 na siku 13. Lakini tulifuatilia hatua kwa hatua mpaka hapa tulipofikia. Tulienda Dodoma, tulipokelewa na tuliahidiwa kufanyiwa kazi ili swala, lakini mpaka sasa hivi hatujaona chochote. Na isitoshe katika masuala ya upelelezi wa vijana wetu, naona sisi wazazi ndio tulikuwa tunatia nguvu zaidi kupeleleza na kupeleka habari Central, ambapo ndio tulipokabidhiwa na ndio tulipokuwa tunafuatilia. Mara ya mwisho tulipotoka Dodoma tuliambiwa hili swala litafanywa kazi. Tukawa tunaendelea si kupeleleza na tunaendelea kufuatilia Central. Lakini tulipoenda ofisi ya haki za binadamu tuliambiwa kwamba majibu yapo, yamepatikana na majibu hayo yamepelekwa kwa IGP. Tukawa tunawasiliana na IGP, IGP akasema kwamba majibu yapo Central. Tukaenda Central tukaambiwa kama hii kesi amekabidhiwa mpelelezi mwingine kwa sababu yule mpelelezi wetu wa mwanzo amepata transfer sehemu nyingine. Baada ya hapo mpelelezi huyu mwingine akasema kwamba yeye hajapata majibu yoyote na yeye ndio anaanza hii kesi kuifuatilia, yani anaanza hatua ya kwanza. Hatukuona vibaya, lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi hatuna majibu yoyote na hatuna chochote tulichokipata kwao wao wapelelezi tuseme wa jeshi la polisi. Lakini sisi wenyewe yapo mambo tunayasikia na tunayaelewa kutokana na watu wanavyozungumza. Lakini sasa hivi hatuwezi kwenda kusema kwa hawa wahusika ambao ni wapelelezi, kwa sababu wao ni kazi yao kupeleleza. Sisi kazi yetu kusikia. Lakini sisi ndio tuna uchungu zaidi kwa sababu ya watoto wetu. Huu ni mwaka wa 3 sasa. Kama mfano mimi hapa nipo, mfano hapa nilipo nipo kwenye godoro, nimelala, sifanyi biashara, sifanyi kazi, sina mtu wa kunisaidia. Mwanangu yeye ndio kidogo, hicho hicho kidogo alichokuwa nakipata ndio alikuwa akinisaidia. Sasa hivi sijui mwanangu amekufa, sijui mwanangu mzima, maana ningejua moja nikawa nimeelewa. Na kama mwanangu mimi alikamatwa na jeshi la polisi na ushahidi upo ambao watu waliwaona wakati wanakamatwa. Unaona jeshi la polisi linakataa wao hawahusiki, wakati defender ilihusika na askari waliovaa kipolisi wapo walikuwepo. Ina maana ili hapa lilikuwa lipo limejificha au lipo wazi. Unaona. La pili, sisi mpaka sasa hivi tunataka taarifa zilizotoka ofisi ya haki za binadamu kwa sababu hatujapata hizi taarifa. Ila haki za binadamu wametujibu kwamba taarifa zote waishatoa na majibu wameshayapeleka Dodoma. Sasa mpaka hapa sisi mmetuweka njia panda. Na sisi ndio wananchi ambao tupo hapa kwa ajili ya hii serikali. Sasa tunashindwa kutafakari tunafanyaje. Isitoshe mpaka muda huu kama nyinyi wa viongozi wa serikali wangekuwa watoto wenu, nyinyi mngekweli mngeweza kuvumilia? Hapa tulipo sisi tumeshabakia wachache kwa sababu mwenzetu mmoja ameshatangulia mbele ya haki kwa sababu ya presha ya mtoto wake. Wa Abbas na Rajabu Mdoe ameshafariki. Na amefariki kwa ajili ya presha. Kila siku anamwaza mwanae ambaye mwanae ndio alikuwa ni kila kitu juu yake. Mimi mwenyewe niko hapa mgonjwa kila siku, nafanya kuchangiwa tu na Wasamaria wema. Kwa hiyo jamani, tunaomba Mama Samia, we ni mwanamke mwenzangu, we ni mzazi, unajua uchungu wa mtoto. Mama Samia, tulikulilia sana kukuona, lakini naona majukumu yako yalizidi. Ukuweza kutuona wala ukuweza kutupa taarifa yoyote, hata kuchangia chochote katika swala la watoto wetu hao watano. Ila tunakulilia we Mama Samia, Tunaomba nguvu zako zitumike kama mzazi mwenzetu, kama mama yetu wa taifa, tunaomba hizi nguvu zako zitumike ili sisi tujue moja tu watoto wetu wapo wapi. Tuna imani watoto wetu wazima, lakini tunataka kujua watoto wetu wako wapi na kwa nini wamekamatwa, kwa sababu sisi ni wazazi na walezi. Labda watoto wetu wana makosa kweli, lakini tujue wako wapi ili hata roho zetu kidogo pengine tutapata hata uzima tulivyo sisi wengine wagonjwa tutapata uzima. Kwa hiyo Mama Samia, mimi nakulilia na kuomba we kama mzazi, we mwanamke mwenzetu, wewe kiongozi wa nchi, tunaomba utusikilize kilio chetu. Tunaomba kidogo utupe na sisi kipaumbele, utusimamie ili swala, utie mkono wako Mama Samia. Tunahisi kwamba ukitia mkono wako na sisi tutajua moja, tutakushukuru pia.
Katika tamko lake juu ya sakata hilo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Jumanne Muliro aliwahi kusema na kukaririwa na Global TV akisema swala hilo lipo chini ya uchunguzi wa jeshi la polisi na kama kuna mtu mwenye information zozote basi asaidie kupatikana kwa vijana hao.
Hizo ni taarifa, na sisi kimsingi katika mfumo wa utekelezaji wa majukumu yetu ya jeshi la polisi, taarifa yoyote tunaipokea. Taarifa yoyote ikifika kituoni au kwa afisa wa polisi, moja ya kazi yake kubwa ni kuipokea, kazi ya pili ni kuifanyia kazi. Taarifa ina sura mbili, inaweza kuwa ya kweli au isiwe ya kweli. Kwa hiyo taarifa ya kupotea kwa vijana hao hata mimi ninayo, ambayo nimearifu ifanywe kazi kama zilivyo taarifa zingine za kawaida ambazo zinafikishwa kwenye vyombo vya dola ikiwemo polisi. Wewe mwenyewe ni shahidi, watoto huwa wanapotea. Inaripotiwa Kigamboni, mtoto anakuja kupatikana Tegeta, ameondoka na mdundiko mfano. Lakini kabla hajapatikana maneno yanakuwa ni mengi. Ndio maana tunasisitiza sana kila taarifa iko subject to inquiry or investigation, lazima ichunguzwe. Wewe mwenyewe umeona mara wanakuambia kuna namba alipigiwa, ukiuliza hiyo namba iko wapi hakuonyeshi. Sasa kwa watu ambao tumezifanya hizi kazi, sisi tunatulia, tunachunguza. Wewe mwenyewe umeshapata taarifa za watu kupotea, lakini wakaibukia Mikumi kwamba alikuwa katikati ya msitu na wanyama, akakutengenezea vitu vya kufikirika. Sisi tunachunguza. Kwa hiyo taarifa ile tunayo na tunachunguza. Nilikuwa Shinyanga, nimekuambia vijana akikaa mjini akiona amechoka anaingia machimboni, akiingia machimboni anajiofu. Anatamani siku akiibuka aibuke kwa miujiza akiwa na mali. Baada ya miaka 4 watu waishafanya matanga, unamwona mtu kaibuka. Mnadai aliyekufa aliyefariki kafufuka. Lakini kwa sisi ambao tunazifanya kazi kwenye taasisi hii, nadhani unanielewa namaanisha nini. Kwa hiyo utulivu unahitajika katika taarifa yoyote na kuyaachia mamlaka yaliyopewa kazi kisheria yafanye kazi yake.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.